Historia ni moja ya masomo yaliyofanywa kuwa boring kuliko yote. Imefanywa ni somo la kukrimisha tarehe, majina magumu, maeneo ambayo huenda hata usiwe na connection nao kwenye maisha yako. Lakini unajua historia ni moja ya bahari iliyo interesting kushinda time itself, interesting kushinda science na AI. Peke yake kwenye bahari yake ni somo lenye mvuto kuliko chochote ulichowahi kufundishwa. Only if you have the right teacher. Je, unafikiri unaijua historia ya dunia? Fikiria tena. Tunakwenda kufumbua mabuku ambayo hawajawahi kuona mwanga wa jua. Utakwenda kusikia sauti kutoka kwenye zama za kale ambazo zitatikisa muhimili wa imani yako. Tunakwenda kuanza safari ambayo kama utafanikiwa kurudi, amini nakwambia utaiona hii dunia kwa jicho tofauti kabisa. Utakuwa huru. Wale ambao hawawezi kukumbuka historia ndio ambao kimakosa wanarudia makosa ya kihistoria. Maneno hayo alisema George Santayana. Historia ni mtazamo wa zama zilizopita ambao watu walikubaliana juu ya mtazamo huo. Huyo ni Napoleon Bonaparte. It doesn't matter is it true or false, wakikubaliana hivyo ndio historia. Wanaotawala wakati wetu uliokuwepo ndio wanaotawala wakati wetu uliopita, na wanaotawala historia yetu ndio wanatawala hatima ya maisha yetu. Huyo ni George Orwell. Historia ya dunia inatazamwa katika mitazamo mikuu miwili: historia ya dunia kwa misingi ya kisekula na historia ya dunia kwa misingi ya kidini na kimila. Alafu kuna historia nyingine ya dunia inayofahamika na wateule wachache. Mtazamo huu wa kundi la tatu unajumuisha mitazamo yote miwili, ingawa inafanya marekebisho mitazamo hiyo katika baadhi ya sehemu kabla ya kuikubali. Lakini zaidi, kundi hili la tatu linaongeza kingine zaidi kwenye mtazamo wao. Wanaongeza kile ambacho hakikubaliki au hakiwafikiani na mtazamo wa kidini au kisekula. Kundi hili linaitwa asasi za siri, Secret Society. Asasi za siri almaarufu Secret Society, kabla ya mapinduzi ya mawasiliano, hasa kwa upande wa mitandao, kilikuwa ni kitu kigeni masikioni pa wengi, na bado hata sasa bado ni kitu kigeni mno kwa watu wa kawaida ambao wanaamini kuwa wanakwenda shule na wakifika huko watasoma na kujua kila kitu, lakini kinyume chake ni tofauti kabisa, ni uongo. Huwezi popote pale kwenye mtaala wa somo lolote, chuo chochote duniani, ukakutana na somo linalohusiana na secret society. Umewahi kujifunza kuhusu Freemasonry darasani au Illuminati? No, isipokuwa kwa wale ambao si kwamba tunaamini juu ya kuwepo kwa secret society, bali tuna ushahidi wa kutosha kuthibitisha hilo. Tunakubaliana kuwa mwenendo wa dunia unaoiona sasa na dunia iliyolala nyuma kwenye historia ya miaka 4000 na zaidi, na historia unayoisoma na utakayoendelea kuisoma, waandishi wake walikuwa na bado wataendelea kuwa ni secret society. Asasi hizi za siri nazo zina mtizamo tofauti juu ya historia ya dunia. Ukitaka kupata dondoo za historia ya dunia kwa mujibu wa asasi za siri, japo kwa uchache, japo kuona kwamba kuna historia nyingine tofauti na ile aliyofundishwa darasani au ile uliyofundishwa na mwalimu wako wa kidini, tizama kazi iliyofanywa na mtu anaitwa Jonathanblack kwenye kitabu kinachokwenda kwa jina la The Secret History of the World. Alafu tizama kazi ya mwanafalsafa wa kimasoni wa daraja la 33 Bwana Neil Paul Hall kwenye kitabu chake alichokiita Secret Teaching of All Ages. Historia ya dunia kwa upande wa kisekula haijawahi hata mara moja kukiri juu ya uwepo wa ustaarabu kabla ya binadamu wa Darwin. Lakini kinyume chake imekuwa ikikiri juu ya uwepo kwa binadamu bumbumbu, zezeta, mjinga, asiyefahamu hata kuvaa nguo, ambaye hapo kabla alikuwa na manyoya mengi, hivyo hakuhitaji nguo. Taratibu ameendelea kufikia hatua ambayo unamuona nayo sasa. Maelfu na maelfu ya kazi zinazozalishwa Hollywood, uandishi wa vitabu mbalimbali, makala, nakala, syllabus kutoka primary mpaka chuo, vyombo mbalimbali vya habari kote duniani yamekuwa yakitumia elimu ya kisekula kuthibitisha juu ya habari hiyo kuwa ndio ukweli wa msingi kuhusiana na historia ya binadamu na dunia yake. Kwa upande wa dini, wao wamebaki na msimamo kuwa binadamu aliumbwa akiwa mkamilifu na mwenye akili na maarifa, na hadithi yake haikuanzia pangoni bali mbinguni. Msimamo huu wa kidini zaidi umeegemea hadithi za kale, imani, mafunzo ya dini hizi, na wakati mwingine kwenye kile ambacho kinaitwa coincidence, Madai yao yanakuwa na mashiko na mahala pengine inahitajika imani zaidi kukubaliana na mtazamo huo. Lakini kuendelea kukua kwa teknolojia, miundombinu na usafiri, zana mbalimbali kama kamera, drone, kumeibua sura na maswali na maumbo na masalia kedekede ambayo yanazaa maswali yasiyojibika kwenye nadharia na mtazamo mbalimbali ya historia. Maswali ni mengi, masalia nayo yanaibuka ni lukuki. Na sasa tunajiuliza swali moja. Je, tulidanganywa? Je, wale ambao tuliwapa dhamana ya kutufunza na kutufunulia dunia tangu elimu ya awali mpaka chuo kikuu, wote walikuwa kwenye njama moja ya kutudanganya juu ya historia ya kweli ya dunia? Kwa maelfu ya miaka wametufunza mitazamo na nadharia hizo. Kwa maelfu ya miaka, kwa gharama zetu wenyewe na kwa kodi zetu, kwa gharama ya muda na maisha yetu masomoni, kwamba kote huko waliamua kusema urongo. Mamia kwa maelfu, kwa malaki, kwa mamilioni na sasa mabilioni ya binadamu, wote tumekuwa tukidanganywa. Ni nani huyo? Au ni akina nani hao? Wana nguvu kiasi gani? Kwa maelfu ya miaka na kwa mabilioni ya wanadamu watudanganye, na sisi tukubali urongo huo kuwa ndio ukweli wa msingi. You can fool the people but you can't fool the people all the time, my friend. Kwa faida ya nani au kwa sababu gani na zipi watufanye watu wote duniani kuwa mandondocha? Dunia hii ya leo, kabla ya binadamu wa Darwin, tunaona palikuwa na binadamu mwingine au palikuwa na viumbe wengine ambao ustaarabu, elimu, maarifa, sayansi, matibabu na kadhalika yalikuwa ni kama bahari dhidi ya tone la maji, kama tukilinganisha na hai tuliokuwa nayo sasa. Kabla ya historia tunayoijua haijaanza kuandikwa, masalia yanaonyesha palikuwa na jamii iliyoishi kwa maendeleo makubwa ambayo leo kwenye karne ya 21 ya sayansi na teknolojia hatujaota kuyafikia. Maarifa waliokuwa nayo, japokuwa ushahidi tulionao dhidi ya maarifa na elimu yao ni vipande vidogo vidogo, lakini unashangaza na kumwacha kila mmoja na maswali yasiyo na majibu. Mathalan, ni vipi watu wa Maya walikuwa na kalenda makini, sahihi na bora kushinda kalenda tunayoitumia leo karne ya 21? Ni vipi piramidi la Khufu linabakia kuwa moja ya jengo kubwa zito kuwahi kusimamishwa kwenye uso wa dunia, na hata leo kwa taaluma zote tulizonazo hatuwezi kusimamisha mfano wake? Ni kipi kilichowapelekea watu wa Babylon kutengeneza betri za umeme miaka 4000 iliyopita kabla ya mvumbuzi wa electricity leo? Ni wapi Wagiriki na Waroma wa kale walipata taaluma ya kuwa kuna sayari nyingine zaidi ya Saturn? Ni vipi mbilikimu wa kabila la Dogon wanaoishi Mali, West Africa hapo wawe na elimu pana na ya hali ya juu kwa usahihi kuhusiana na unajimu, elimu ambayo inarudi nyuma kwa maelfu ya miaka. Wanayo elimu kuhusiana na nyota isiyoonekana kwa jicho, nyota ambayo husafiri kwa miaka 50 kumaliza obiti yake, na inasafiri pamoja na nyota nyingine isiyoweza kuonekana kwa macho pia, ambayo inaitwa Sirius B. Sirius A ni nyota likubwa mno na lenye mwanga mkali sana. Pembeni yake ndipo ipo Sirius B ambayo ni vigumu kuionekana sababu inafifishwa na nuru kubwa ya Sirius A. Ila watu wa Mali, Dogon, Afrika Magharibi walikuwa na elimu yake mpaka orbit yake na muda ambao unatumika kuizunguka orbit hiyo. Pia walikuwa na elimu kuhusu Jupiter na miezi yake, Saturn na bangili zake, elimu ambayo watu wa Magharibi wanajinasibu nayo na maarifa ya sayansi na teknolojia wamepata kwenye miaka ya 70, 1970, karne ya 19 ndio wameanza kufungua kurasa hizo. Lakini Dogon, West Africa, Mali, Mbilikimo walikuwa na elimu hiyo. Ni wapi walipata elimu hiyo? Wapi watu wa Mali walitoa elimu hii kabla ya wale wanaojiita mababa wa sayansi na elimu ya anga? Mwalimu wao ni nani? Alitumia zana zipi? Alifikaje huko? Kwa usafiri upi? Alipimaje ukubwa wa orbit? Zana alizotumia ziko wapi? Lakini haya maarifa yameenda wapi? Ni kweli tunaweza kuikana dhana Kwamba palikuwa na viumbe wengine wenye maarifa kabla ya binadamu wa Darwin. Lakini ushahidi unaowekwa mbele yetu unaibua maswali ambayo inabidi tuulize. Tulidanganywa? Historia tuliyoaminishwa ni kama script ya sinema, imeandikwa, imehaririwa na imechujwa. Mamilioni ya binadamu wamefundishwa historia ya kupikwa kwa gharama ya kodi zao, muda wao na akili zao. Tulimwamini walimu, wakufunzi, maprofesa, lakini je, walikuwa sehemu ya njama? Karibu kwenye channel yetu. Kama unataka kuijua historia ya kweli ya dunia, historia ya binadamu, stay tuned. Ndo kwanza safari inaanza.